Alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Mpenzi mtizamaji, tunakukaribisha tena katika ukumbi wetu hunu wa murajaa wa baadhi ya masomo ya Nahjul Ghanna Islamia, tukiwa leo tuko na somo la jiografia, somo la tisa katika taratibu ya masomo ya katika mukarara, ikiwa jiografia ni neno lenye kutafsirika kwa funditi. Funditi maana yake ni ufundi wa ilmu ya ardhi. Iti ni chini na fundi ni uhodari ama ujuzi wa ardhi. Geography kizungu inaitwa geography, na geography ama jiografia pia waweza ukasoma jiografia, jiografia kwa taun marbutwa mwisho, na unapoweka taun marbutwa mwisho waweza ukasoma jiografia na jiografia, jiografia ama jiografia kwa jim kasiri ama jim dhumma. Lakini ikiwa ni kwa ya alafu mwisho ni alif, fasaha ni usome kwa dhumma, jiografia. Na wa kwanza aloweza kutamka neno hili ni Mgiriki kwa jina atambulika kama Eratosthenes alokufa mwaka wa 276 na yasemekana kabla almiladi, alizawa mwaka wa 194. Sasa ikiwa miaka ya miladia yatoka juu kwenda chini, itakuwa amezawa mwaka wa 276 akafa mwaka wa 194 na kabla almiladi. Na jiografia ni yenye kutakhasas katika vigawanyo viwili. Kigawanyo cha kwanza ni jiografiyatun basharia, pana jiografiyatun tabiia. Jiografia ya basharia inazungumzia kuhusu miji ya watu na idadi ya watu. Inazungumzia pia kuhusu aziraa, makulima na iktisadi, uchumi na vile vile sinaa, kazi na mengineyo yenye kufungamana na binadamu. Ama jiografia atabiia huwa inazungumzia kuhusu hali ya anga, munakh, hewa na mambo ya nyota, mambo ya sayari na aljibal, majabali na maziwa, albuhairat na karati, matulo, continents, na inazungumza pia kuhusu mambo ya anhar, mito, vitu hivi ambavyo si binadamu. Hicho ni kigawanyo cha pili katika jiografia. Na kwa haraka haraka, hii ni jiografia ambayo twaisoma lilustadhi Said Hassan Badawi, ni ya Said Hassan Badawi maa taadili albidhi, pamoja na kuweka sawa, kuadilisha. Kuadilisha ni kuweka kitu sawa sawa. Ustadh Muhammad Albidhi. Taadili pia ni kusema tanqihi, kuchuja pale ambapo palikuwa panahitajia kutujwa ama kuchujwa ama kushambuliwa. Na hii ni katika adabu kama tulivyosema huko nyuma za kielimu. Unapoandika kitu chako kisha umpe mtu hodari zaidi aweze kuangalia kama pana makosa. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi haqa hamdi, kila jinsi ya sifa njema zinamstahiki Mwenyezi Mungu haki ya kumhimidi. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala ashrafi abdi, ziwe juu ya mtukufu zaidi ya waja wake, wa ala alihi wa sahbihi, na juu ya ali zake mtume na masahaba zake, min ba'dihi, baada yake. Qala Allahu ta'ala, amenena Mwenyezi Mungu atukusheo, inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumba mbingu na ardhi, Wakhtilafi llaili wan nahari, na kukhtalifiana usiku na mchana, kupishana. La ayati liulil albab, wallahi pana aya nyingi, pana alama nyingi, pana dalili nyingi, pana miujiza mingi. Liulil albab, kwa wenye zidima za akili. Kidima cha akili ni akili ambayo iko na undani, akili iliyokomaa ndio kidima cha akili ama wenye kidima cha akili. Ilmu aljiografia, ilmu ya funditi, huwa maarifatul ardhi wa ahli lardhi, ni kujua ardhi na kujua watu wa ardhi. Funditi, ilmu aljiografia, yani hapo ni Kiswahili na tafsiri yake. Al-ardhu watanuna, ardhi ni nchi yetu, ardhi ni makazi yetu. Wa watanu sairi lhayawanati, na ni nchi na ni makazi ya baki ya vilio hai vengine. Tulieleza neno hayawan lina maana ya wanyama na walio hai. Kwa hivyo hayawani hapa ni maana ya walio hai. Kwa hivyo watwan ni homeland, watwan ni homeland. Al-ardhu kurawiyatu shakli, ardhi ni shakli ya mpira. Mufaltihatun ni yenye kubeteka ama ni yenye kutandazika. Tafaltuhan basitan, kubeteka kukundufu ama kulio kwa kawaida. Lilghayati, kwa upeo. Tafaltuh ni kitu kuwa mumbasitwa, kuwa kikundufu ama mustawiyatun, ama kimelingana, ama aridha, ama ni chenye kuwa kipana. Ndio twaweza tukasema neno la kutandazika ama kubeteka, limeenda ikaenda namna hii ama imetandazika. Sabiatun fil fadai, ambao mufaltiha kizungu ni flattened, flattened yani iko imenyoka namna hii. Sabiatun fil fadai ni yenye kuoea ardhi katika bwaga. Kuoea ni kuogelea katika bwaga, katika space. Fadhaa ni space, mahali ambao si juu ya mbingu wala si chini ya ardhi, hapo katikati yaogelea. Biqudratillahi taala, kwa uwezo wa Allah atukhshieo. Khututul ardhi thalathatun, mifunda ya ardhi ni mitatu. Mifunda ni mistari, eh? Lines. Khatul istiwai, pana mfunda wa ulinga. Ulinga ni yani umelingana katikati, eh? Ikota, ikota kizungu. Khatul istiwai ni ikota, mfunda wa ulinga, mstari wa kati na kati kwenye ardhi. Wa madarul jadi, na mawiro ya kaa, mawiro ya kaa. Wa madarul jadi, na mawiro ya kibuzi. Kibuzi ni nyota zimeketi kama shakli ya mbuzi. Kuna nyota 12 zaitwa buruji. Moja katika buruji yaitwa jadi. Sasa jua lazunguka mpaka likifika jadi, latembea mpaka likifika katika hiyo nyota ya jadi kama kibuzi, kizungu yaitwa Tropic of Capricorn. Tropic of Capricorn ina rotate, inazunguka, ndo kuwira. Kuwira nkuzunguka, basi inarudi tena jua pale ilipotoka. Wa madaru sartwani, na mawiro ya kaa. Mawiro ya kaa ni mzunguko wa nyota ambazo zimeketi kama kaa. Jua likifika hapo pia linazunguka. Tropic of Cancer kizungu. Na hizo nyota 12 ziko katika miqati ya Al-Habib Ali ambao ameweka katika mashairi asema: hamala thauru jauzata sartani waraa laythu sumbula almizani warama aqrabun biqausin aljadi nazaha dalu birkata alhitani. Hizi beiti ndo zimekusanya nyota 12. Kwa hivyo katika hizo utaona pana jadi na sartani. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.